Bwana mtazamaji, ukizingatia katika miaka hivi karibuni au siku za hivi karibuni au misimu ya hivi karibuni, kuna watu ambao ukiwakosa katika uwanja huu, I say nadhani mechi inakuwa hainogi. Iwe mechi ya kitaifa, mechi ya Simba, mechi ya Yanga, mashindano ya aina yoyote yale, lazima wakute. Hawa bwana ni watu naweza kusema wanapendana kuanzia huko walikotoka mpaka kwenye mpira. Mahaba yao wamehamishia kwenye mpira kwa sasa.
Mwelimishe.
Bwana, hebu subiri kwanza. Inakuwaje?
Poa, mambo vipi ndugu yangu?
Huyu bwana ni Mr. and Mrs.
Nimekubali, nimewaona.
Wapo pande zote mbili.
Yaani nimewaona kabisa.
Lakini unasema awaelimishe nini sasa?
Mama umeshindwa kuwabadilisha watoto. Mimi sijavaa jezi kwa sababu nataka jezi mpya. Mimi sijavaa jezi kwa sababu nataka jezi mpya, lakini mimi mnyama, naongea kwa kujiamini hapa, mimi mnyama. Na tarehe
Wao unaonaje kwanza wanavyopendezeana pendezeana kwa staili hii?
anapondezeana kweli, lakini leo huyu atafurahi, huyu atachukia. Kwa sababu yeye juzi kachukia, ndio maana yake. Yaani hicho ndio kinachokuja kutokea.
Poa sana.
Na siku ya Ijumaa tarehe 13, unajua binadamu hawezi kukwepa kifo, nani anaijua hilo? Ndio kama kufungwa kwa Yanga. Yanga hawezi kukwepa kufungwa na Simba, lazima.
Pamoja sana boss.
Kama kufa kwa binadamu, lazima.
Asante sana. Na mtazamaji, sasa leo mengi tunataka tujue kutoka kwa hapa.
Umeme wake watazimia.
Leo nataka niweke kambi kidogo ya muda mfupi. Sio kuongea kwa haraka haraka kukimbizana na muda, hapana. Tayari kama ni kuchelewa shachelewa, tayari uwanja shajaa. Bwana vipi? Za tangu juzi na pole kwa kufungwa, lakini hongera kwa kufanikisha shughuli yenu.
Safi safi. Nashukuru, shughuli imeenda vizuri, supplies zilienda vizuri na tumefungwa kimpira na tumeonesha wapi panapovuja. Inyeshe tujue panapovuja wapi. Matokeo yale mimi nimelizika kwa sababu kwamba ndio tutajua sehemu gani nzuri, sehemu gani mbaya. Kwa hilo mimi nashukuru.
Leo umekaribishwa. Siku ile ulimkaribisha mwenzako, leo kakukaribisha yeye kwa sababu yupo nyumbani.
Bwana mimi baada ile mechi ya alisema kwamba mimi nikishinda atanipeleka Zanzibar. Na kweli alinipeleka Zanzibar, na mgeni wetu ni huyu hapa, anko wangu hapa. Hebu njoo anko muone, ashuhudie kwamba sisi tulienda Zanzibar. Huyu hapo unayemuona huyu ametoka Zanzibar, alitupokea mimi na mke wangu Zanzibar.
Baada ya kombe.
Na leo hii ndo kaja kusema kwamba walikuja kweli. Mimi bwana huyu alinipeleka Zanzibar na huyu ndo mwenyeji wetu alitupokea Zanzibar.
Bwana vipi?
Safi, mambo poa poa.
Mjomba mtu, ukawapokea wageni wako Zanzibar?
Hawa sio wageni sasa hivi, hawa familia.
Familia yako ya.
Familia yangu sasa.
Vipi, unajivunia lolote juu ya hawa watu wawili?
Kwanza najisikia happy kuwa nao sana yani. Sana sana zaidi ya sana. Najisikia happy.
Wewe vipi, tayari kule au? Tayari wewe mwenzangu kule? Mwenzako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Kwa nini unamwacha wakati kama unajifunza kitu wakati au watoto tayari hao ni watoto wako?
Kazi zimebana, hajaweza kuja.
Kwa namna ambavyo umejipanga toka Zanzibar, mmetoka wangapi au ni wewe peke yako?
Ukweli tupo wengi zaidi ya 50 kutoka Utulivu Simba Sports Club, ila kwa hapa nipo mimi kama mimi, wengine wapo ndani.
Wapo ndani lakini uwanja ushaja kule. Ulishawahi nafasi kweli?
Nimechukua VIP.
VIP. Nini ambacho unatarajia kwenye mchezo wa leo?
Ushindi 3-0.
3-0 wenzako, huyu mmoja alisema 2 kavu wakafungwa wao. Vipi?
Mimi 3-0, ila mchezo ni mchezo kwa sababu mchezo kawaida unaweza ukashinda, unaweza ukafungwa. Kwa hiyo kupoteza ni jumla ya matokeo.
Kwa unavyotazama kikosi cha Simba na usajili wake, unakitazama vipi katika msimu unaokuja?
Si ujumla kipo sawa na kipo vizuri zaidi. Kwa hiyo naamini, najiamini sana na kikosi changu, akiwemo Pape Ousmane Sakho.
Kumbusha tu kwamba tarehe 13 sio mbali.
Hamna shida, si nipo na mwenyezi mwenyewe hapa. Nampiga tatu yani.
Pole sana bwana.
Asante.
Bwana, kwa hiyo kwa namna ambavyo umekuja na mjomba leo amekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu.
Ndio.
Wewe kitu gani ambacho leo unatamani ukifanye endapo Simba itashinda au itafunga?
Simba na 99% Simba anashinda.
Kwa umekuja ukijua kabisa kwamba Simba anashinda.
Simba najua leo anashinda, na mimi ni mshabiki ambaye kwanza sichagui mechi, na kizuri wanasemaga, kibaya wanasemaga. Simba leo ana 99% anashinda. Amecheza na timu kidogo haina uwezo kupita Simba.
Wanaongoza ligi kule lakini amebeba kombe.
Sisemi kwamba Somalia wa Ethiopia ni wabaya, ila Somalia amecheza na timu kubwa ambayo wao value yao ni iko chini ya Simba. Unajua sisi sasa hivi East Africa ni wakubwa kuliko hizi timu zingine. Kwa hiyo Simba leo ataonesha ukubwa wake kuwafunga hawa Somalia. Cheza Somalia shehe, lazima wawafunge.
Na msimu huu mnakwenda kukutana kimataifa.
Msimu huu tunakutana wote kimataifa, na msimu huu kimataifa ndio tunataka tuoneshe kwamba sisi mababa, sisi ni wananchi, ni wakubwa.
Ngumu, yani ngoma ngumu. Sisi tuna wachezaji wanatoka Ulaya. Tuna Bigirimana, ni mchezaji hatari sana Bigirimana. Ni mchezaji ambaye unaweza ukamlipa trilioni kwa mwezi, lakini anacheza Yanga Afrika. Ni la kujivunia kwa kweli. Zamani tulikuwa tunasikia wachezaji kama hawa wakimaliza mpira wanaenda Angola, wanaenda China, wanaenda Marekani, lakini kwamba mchezaji sasa hivi hata anapomaliza mpira anakuja Tanzania. Kwa hiyo Tanzania tuko level ya juu. Nashukuru kwa hilo, tuko level ya juu. Na unavyoona kama hivi Simba Day ni watu wengi, wageni wengi wanakuja nje ya nchi, huko Afrika Magharibi, wapi, dunia nzima wageni wanakuja hapa. Kwa hiyo hii ni ya kujivunia pia. Kwa hiyo kizuri kwetu, na sisi tunaomba watu wengine watuige, Rwanda, Burundi watuige, tunafanya vitu vizuri kwa kweli.
Kwa unavyoona sasa hivi uwanja kule ndani umefurika, umejaa, yani nakwambia, na nyomi ya nje huku ni kubwa vile vile. Yanga mlifeli wapi?
Yanga tulijaza kiaina yake.
Lakini kulikuwa na mapengo kule ndani ambayo sasa hivi na ilikuwa muda wa mechi, la sasa hivi hakuna pengo hata moja.
Labda nikwambie tu, raia wengi wanaofuatilia soka ni raia wa hali ya chini. Kiingilio cha Yanga kilikuwa kikubwa, kiingilio cha Simba kidogo. Na hii yote labda inatokana kwa wabeba washabiki wao. Kwa hiyo hata sisi Yanga pia mwakani tunaweza tukapunguza kiingilio.
Kwa mmejifunza jambo. Eh bwana, vipi?
Poa.
Shemeji, naona shauku ya kutaka kuingia tayari.
Niambie.
Simba Queens na Fountain Gate game inaendelea huko ndani.
Yaani hatari, yaani leo ni shangwe.
Kuna burudani.
Full burudani, full ma surprise.
Kwanza kabisa alivyofungwa siku ile kupoteza mchezo mwenzako, ulienda kumwambia nini? Unamtaniaga kule ndani?
Nilimpa pole, akakubali kama akafungwa, maisha akaendelea.
Huwa mchekani chekani mmoja akipoteza?
Hapana, kuchekana ipo lakini sio ile sana.
Utani utani tu.
Kiutani tu.
Leo unatazama vipi mchezo huu?
Yaani mchezo utakuwa mzuri. Si unaona uwanja ushajaa. Anasema kwamba eti Simba kiingilio ni rahisi. Anashindwa kusema ukweli kwamba hao walizidisha kiwango cha kiingilio kwa sababu ya kukava ile hela waliomsajili Aziz Ki. Kwa hiyo ile hela Aziz Ki imelipa kwa hawa.
Imewalipa kwa kuweka kiingilio kikubwa.
Sababu VIP ilikuwa 30,000, mzunguko 10,000. Unafikiri shilingi ngapi wameingiza? Wamerudisha hela yao.
Kwa hiyo wamefidia.
Kwani wamefidia mwaka jana pesa waliweka 5,000, kwani sisi ndio mara hii ya kwanza au hao ndio wako hivyo wanafanya 10,000 au 30,000 VIP? Hapana. Yaani hii tu ndio hivyo imetokea kwao. Sisi tunajaza na bado watu wanakuja. Ndio kwanza saizi hata saa 9 haijafika watu washajaa.
Kitu gani kinakupa hamasa kabisa zaidi mchezo wa leo? Unatamani nini kitokee sana?
Yaani leo ni yani burudani zote humo ndani. Leo ni ma surprise kama yote. Na yani Zuchu ndo ananivutia sana. Yaani leo burudani ya kutosha.
Burudani ya maana kina Meja Kunta wote ndani ya mzigo.
Yaani we acha.
Eh bwana, watoto nyie. Hamjambo?
Jambo.
Sema shikamoo.
Shikamoo.
Wazima?
Mzima.
Wewe Simba, wewe Yanga?
Yanga.
Wewe Yanga. Na wewe?
Simba.
Wewe unamfuata mama, si ndio? Na wewe unamfuata baba?
Ali.
Haya bwana, pamoja sana. Kaangalieni mpira basi. Kwa mzee.